Mimi ninaitwa Raha, mkurugenzi mtendaji wa Raha Farm. Raha Farm ni wazalishaji na wauzaji wa miche ya mboga mboga kama nyanya, hoho na pilipili. Tunapatikana mkoa wa Morogoro, kata ya Dumila na kata ya Mkambarani, jirani kabisa na Mikese. Kwa Dodoma tunapatikana Kibaigwa, Kahama tunapatikana eneo linaloitwa Difoeni. Kwa upande wa Tanga tuko Kilindi, lakini tuna branch mpya kabisa iko Katoro, eneo linaloitwa Nyamigota. Mafanikio ni kwamba Raha Farm kwanza tumekuwa kutoka kuhudumia wakulima wachache mwaka 2020 pale Msowero mpaka sasa hivi kuhudumia maelfu ya wakulima, lakini kugusa maisha ya mkulima mmoja mmoja ambaye alikuwa analima kilimo cha kawaida pale mtaani kwake na sasa hivi analima kibiashara ni mafanikio mengine ambayo kama Raha Farm tunajivunia. Kuonwa, kukua ndani na nje ya nchi ya Tanzania, kwa sababu Raha Farm tumekuwa tukihudumia nchi ya Uganda kwa kiasi fulani, Kenya pamoja na Rwanda. Kwa hiyo sisi kwetu hayo ni mafanikio makubwa. Hekari za mashamba ambazo tumeongeza kwa ajili ya demo plot, wakulima wetu wanakwenda kujifunza pale, ni mafanikio mengine ambayo tumeyapata. Kufanya kilimo chetu kuwa cha kisasa tofauti na zamani, hayo ni mafanikio mengine ambayo Raha Farm tunaweza kusema tumeyapata. Lakini kubwa zaidi ni kuongeza ajira. Kutoka vijana wawili ambao tulikuwa nao mwaka 2020 mpaka sasa hivi Raha Farm ina wafanyakazi wa kudumu, wasomi na wasiokuwa wasomi wako 125. Wanafunzi ambao wanatoka SUA kuja kujifunza Raha Farm ni wengi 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 ambao tumekuwa tukipokea toka tulipofungua branch yetu ya Dumila mwaka 2023. Tumepokea wengi sana kutoka SUA. Raha Farm pia tumeajiri maafisa kilimo watatu kutoka SUA ambao sasa hivi wanafanya kazi kama maafisa kilimo ambao wanakwenda field kwa ajili ya kuzungumza na wakulima na kutatua changamoto zao, ambao mmoja anahudumia mkoa wa Morogoro na Dodoma, mwingine anahudumia Katoro Geita, lakini na mwingine yuko Kilindi. Katoro kwanza kuna wakulima wakubwa ambao wanalima mboga mboga wapo, lakini pia kikubwa ni watu ambao wanalima kilimo kizuri, hawapandi kitalu cha chini kama ilivyokuwa kwa baadhi ya mikoa mingine. Hivyo tumeona ni fursa kubwa kwetu kuwawekea kitalu cha miche ambacho kitatatua zile changamoto zao za kuagiza mbegu kutoka mbali. Na tunatarajia kuzindua tarehe 29 mwezi huu wa 8, na tunatarajia mgeni wetu atakuwa naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa David Silinde. Mchango wa SAGCOT kwa Raha Farm ni mkubwa kwa sababu Raha Farm ingeweza kukua tu bila SAGCOT, lakini isingekuwa imekuwa kama sasa hivi. SAGCOT wametusaidia sana hasa kwenye ile hatua ya kwanza kabisa ya ukuaji. Walituunganisha na wadau muhimu SAGCOT, wametuunganisha na serikali, wametusaidia kupata masoko, wametukutanisha na masoko ya mitaji. Kwa hiyo Raha Farm bila SAGCOT ingekuwepo, lakini sio kwa ukubwa huu ambao sasa hivi inaonekana. Kijana wa Kitanzania ambaye anaogopa kujihusisha na kilimo, mimi nimwambie tu kilimo ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Kilimo ni ajira kama vile ambavyo unasoma unataka kuwa daktari, unataka kuwa pilot, unataka kuwa padre au mchungaji, basi chagua pia kuwa mkulima.